Muungano wa vyama. Bwana mwenezi wa NCCR Mageuzi Elisante Jumanne Ngoma anasema yeye hapana.
Kila mtu kila chama na maoni yake. Wale NCCR Mageuzi mwanzoni kabisa huku tunaanza NCCR Mageuzi kwenye cha Maparara hawakuweza kuungana. Umeelewa? Wamekuja hapa katikati ndio wakaja wakaungana, baada ya hapo shughuli ikaenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama wao wanasema kama hawezi kuungana, basi waache wengine wakawa waamua kuungana, wataungana kama walivyoungana Chadema na Kafu, ikawa ikaitwa Ukawa.
Wewe unaona sasa hivi kuna hiyo haja ya vyama kuungana vya upinzani?
Lazima waangalie. Lazima waangalie kama kuna haja kwamba sisi tuungane tufanye kitu fulani, waungane. Kama wanao hakuna haja, kila mtu afe kivyake.
Wewe ukiwa kama mwananchi unaona sasa ukitoka, yani ukijitoa kule ambao unawaambia wa vyama vya siasa, wewe sasa huku raia huku umekaa unaangalia, unaona kuna haja ya vyama hivi kuunganisha nguvu na nini mapambano ya uchaguzi?
Ni sahihi waungane.
Kwa nini?
Kwa sababu wanaopigana naye ni vyama viwili. Wanaopigana naye ana vyama viwili. Kuna chama kilichosajiliwa na chama kingine ambacho hakijasajiliwa, ni chama kingine. Chama kimoja kina vyama viwili.
Wewe unaona bora waungane.
Au wakiungana, kwa sababu kuna chama kimoja kimeshaungana kina vyama viwili. Si ndio? Hivi vyama viwili kina vyama vingapi? Viwili, lakini kilichosajiliwa ni kimoja. Umeelewa hapo? Kwa hiyo sasa nao wakiungana sio dhambi, kwa sababu chama ambacho wanapigana nacho kina vyama viwili. Kwa hiyo na chenyewe wakiungana kwa vyama viwili vitatu, wakiungana ambacho kina vyama viwili hivi, basi kiende sawa.
Bwana mdau, huku unalitazama vipi? Uko sawa hapo kwanza? Basi nzuri. Bwana, vyama vinahamasishwa kuungana, lakini baadhi ya vyama vinasema kafu wanatafakari. Bwana NCCR Mageuzi leo tulikuwa naye jana, mwenyekiti wake amezungumza na vyombo vya habari akisema sisi hatuna haja hiyo. NCCR Mageuzi mwenezi wake tulikuwa naye hapa anafafanua bwana, lakini huko SC bwana anasema bwana kuna haja kuungana. Wewe huku mwananchi ukiangalia tafakuri yako, ukifuatilia siasa kwa unavyoona kuna hizo haja, na kuna wewe kuna namna wewe unaona kabisa bwana waelekee huko, au unaweza ukawa unatoa tafakuri gani hasa? Karibu kwanza, jina lako.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Mwenge Mtumwa Jumanne. Ni mwananchi wa nchi hii, lakini pia mimi ni mwanasiasa. Kwa bahati nzuri NCCR Mageuzi ndio chama changu mimi mpaka hii leo, na niligombea udiwani kupitia chama hicho mwaka 2010.
Bwana tupo na mgombea udiwani hapa.
Tunajua madhara ya kuungana katika siasa za Kitanzania. Mbele yake huwa kunakuwa na ulaghai. Mnapoungana mnakubaliana baadhi ya mambo, mwisho wake tutafanya 1 2 3 huwa hayatokei. Na ndio maana viongozi wakaliona hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kubwa. Yeah. Kwa hiyo hata mimi nakubaliana kabisa na mwenyekiti.
Hata wewe unaona kabisa haina haja sasa.
Tuende tu kwenye siasa, kwa sababu vyama vina sera tofauti. Vyama vina itikadi tofauti. Tuende tu kwa wananchi wa Tanzania tukawaambie kwamba katika hili sisi tutatekeleza hili, watakapochagua ni sawa sawa tu. Lakini kuungana hata mimi silioni kama sahihi sana. Tushaungana mara chungu mzima, hatuoni mambo yakienda vizuri sana.
Watu washaungana sana, lakini hakuna kitu kilichotokea.
Sana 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 sana. Tulikuwa na Ukawa hapa, mambo hayaendi vizuri.
Babu wa shamba bwana, umesikia uko watu wanaunganisha nguvu? Weka maiki hapa
Mimi nimesikia. Kwa mawazo ya mtu binafsi unaweza ukaona kwamba kuna haja ya kuunganisha nguvu, lakini kwa sisi wataalamu wa siasa ambao tulishaye kuwemo humo ndani, hiyo enzi ya Ukawa aliyoisema Bwana Mtumwa, mimi nilikuwa niko ndani ya kafu, ninafahamu kilichofanyika kule ndani. Huyu jamaa uliyemsema huyu katibu mwenezi wa NCCR Mageuzi wa muda mrefu pale, anayajua yaliyofanyika, ndio sababu ya kukataa, na nitayasema.
Yaseme.
Kulikuwa kuna siasa za Jagwa ndani ya siasa, kulikuwa kuna siasa za Jagwa. Tunakutana sisi hapa vyama vitatu au vinne vya siasa, tunakubaliana jambo kwa pamoja, lakini tukitoka hapo, wewe unakwenda kukaa na wafuasi wako huku, mnapanga vingine. Kata ya Wazo ina mitaa 8. Katika makubaliano tulikubaliana kwamba atakapochukua NCCR Mageuzi, Kafu Chadema asitie mguu. Atakapochukua Kafu Chadema na NCCR asitie mguu. Atakapochukua Chadema wengine nao wasitie mguu. Lakini cha kusikitisha sana na kushangaza sana, tulivyokuwa tumekubaliana, wenzetu wote walikwenda wakaweka wanachama nani wagombea. Chadema waliweka wagombea mote mote.
Nyinyi mmenyuti.
Huu mtaa wa Wazo ulikuwa wakafu. Nani mtaa wa Wazo ulikuwa wakafu. Umeelewa? Na tulishaweka, mimi ndio nilikuwa niwe mgombea wa mtaa. Unanielewa? Tukaja tukastukia wametuletea mzee Mloa. Wanatuita tena sisi tukae kwenye hilo lilipita, halina shida. Ni kipindi hicho 2014, halina athari. Umenielewa? Sasa unakuja kukuta kwamba huyu jamaa anakataa kwa misingi maalum kwamba tunaweza tukarudi wapi kule tulikotoka, ikawa tunatengeneza mazingira ya kumnufaisha mtu, kwa sababu ukienda ukiangalia mwisho wa siku, kwa sababu lengo lilikuwa ni kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani, watu tukakubaliana lile tulilokuwa tumekubaliana nao, umenielewa? Lakini kumbe manufaa yakaja yakawa ya nani? Ya Chadema. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ndio sababu inayopelekea kwamba watu waone kuna ugumu wa muunganiko wa hivyo vyama katika kupigania hiyo nafasi. Naungana na Bwana Mtumwa kwamba ni bora kila mmoja sasa aliye na nafsi yake.
Sawa, kabla hujanirejeshea.
Ndio.
Wewe unavyoona ni kweli wanapounganisha nguvu wanaweza kukitoa CCM?
Bado uwezekano ni mdogo na kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa kuyafanya. Umefahamu? Mengine ni secret, uwezo wa yani jibu la msingi ni kwamba uwezekano wa kukitoa Chama cha Mapinduzi hawana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina misingi mikubwa kuliko wao. Umenielewa? Hapa hapa tulipo tukisema tuulizane wanachama hapa, utakuta wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wengi. Sasa huo tayari msingi wa kutosha.
Sawa bwana mdau, na yeye anataka kuweka neno hapa. Unasemaje mzee mwenzangu? Ah, kumbe Chadema. Bwana wewe Chadema?
Ni Chadema.
Chadema kweli?
Na dereva wa Chadema.
Ah bwana, mbona kama unataka kujikataa?
Chaguzi zote mimi nimeendesha gari ya Chadema.
Ah basi sawa, mimi nakushikia mic. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo majimbo yote ya mtaa wa Wazo na Kunduchi najua.
Wewe huyo.
Maana nimeendesha gari ya mgombea wa jimbo.
Ah bwana wewe.
Yote najua.
Pita huku na kule, huku na kule.
Huyu bwana Ale kitoka zamani anaongea kama alikuwa kama bosi wangu.
Huyu.
Alikuwa kama bosi wangu mgombea, mimi nimeendesha.
Bwana umeona mambo hayo? Tuko na wadau wenyewe wa siasa kabisa yani. Watu washagombea hapa. Wengine wakatoswa, kuna mzee mwenzangu kapiga na NCCR Mageuzi. Udiwani kashakosa. Kwa hiyo tunajadili hapa wakina Kapero, wakina mzee babu wa shamba hapa, wakina mzee wangu hapa. Ujue wanayaishi.